Unaona, mimi naweza kusema na wewe kumbe hata wewe nawe labda umeathirika hata hujijui.
Huyo unazungumza na mimi.
Wewe na watazamaji.
Mimi niko vizuri, huwa napima. Labda wewe.
Unaona? Na wewe director.
Labda huyo kijana wewe.
Wote tu, wote wewe director na mtangazaji na wewe mtazamaji.
Ni kweli. Hasa wewe mtazamaji wewe.
Unaona? Wewe sisi sikubize sema hasa wewe.
Mimi huwa na utaratibu wa kucheki kila baada ya muda fulani.
Muda gani?
Kila baada ya mwezi.
Nakukataa, sio kila mwezi. Hapo ni uongo. Na hapo mtazamaji, hapo mimi nakataa. Maana mimi nilio so.
Sasa tuendelee basi huko. Hiyo mada hiyo.
Unaona? Kwani unakwepa hapo?
Sikiza, mimi watazamaji nawajua. Waga wana nini sana unajua?
Unajua watazamaji?
Wanapenda tu focus sana kwenye story. Tukianza kuingiza vitu vya nje nje pembeni hivi, wengine waga wana
Ndo hapa neno, hapa ndo nahamasisha watazamaji, unaona? Tunaomba tu tuna kawaida ya kwenda kupima kila baada ya miezi 3, twende tukapime.
Alafu kuna faida sana.
Ukipima ndo kunapata faida. Na endapo ukikuta unando kama nilivyokuambia, unakuta wale wadudu wanafubaa. Ya pili unakuta haya magonjwa nyemelezi kwako inakuwa tena neva hamna. Tatu, unakuta wewe unatumia ARV, mwenza wako atumii. Unaona? Unakuta yule mwenza wako hapati maambukizi ya virusi ya ukimwi. Nne, unakuta kama wote mnatumia ARV, watoto wenu mnazaa vizuri, watoto sijui 20 sijui wangapi hawapati maambukizi ya virusi ya ukimwi. Tano na mwisho, unakuta wale wadudu wanapungua, wanabaki mpaka TND, yani wako 0. Ngoja tu nionyeshe hapa ndugu mtangazaji, TND yani ambao ni 0.
TND.
TND sio TMB. T, hebu shika. TND. Hii ndo hiyo si ndo dawa zilipo dawa.
Hichi kiboksi mnapewa koko? Hii box yenyewe hii.
Hizi ndo ziliko dawa. TND sio hapa hapo mnaona.
Shika shika hivi. Ehe. Ngoja nisogeze hapo. Ngoja tusogee karibu hapo. Tuweze kuona kwa ukaribu hiyo TNG. Nani?
Kwanza jina langu hili hapa.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Yes, wait, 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 wait.
Umeona eh? Namba hii hapa. Hii namba ndio hii ambayo nikienda kokote unachunguzwa. Hata sasa hivi nikisema niende pale hospitali hapa hapa hali yangu mbaya, naenda hapa na nani wanajua huyu wa kwetu, napata nani bure matibabu. Unaona hii kadi baada ya kuchoka hii, baada hii hapa imechoka, ndio hii hapa. Ndio nichukua hii hapa, unaona? Na mahudhurio haya, mahudhurio. Sasa hii hapa baada ya kupima tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 20. Hii hapa ndio majibu, ndio ikaja kupata TND.
TND.
TND hapa. Na CD4 551. Unaona eh? Tarehe 15 mwezi wa 8 hii hapa. Ndio kwenda kuchukua majibu. Mwaka 2020, mwaka 2021. Ndio nilipochukua haya majibu. Umeona eh? Kwa hiyo ndio habari ndio hiyo.
Sawa. Sawa.
Unaona hii kadi ndio ile ya zamani.
Lakini Hiyo.
Hii hapo unaona? Ya zamani niliwaambia tu anibadilishie, unaona?
No.
Ndio akanibadilishia. Ndio huko unaona? Ni kwa sababu nilikuwa unajua nilichoka kwa nini ile kutoa watu kuanza kuonyesha unaona, unaona, unaona sijui nini.
Au wewe unaiwekea lamination sijui nini zile.
Si nilikuwa naonyesha tu unaona, unaona ndo ikachoka, ndio ikaongea na daktari nikamwambia naomba mnibadilishie.
Na sasa hivi pia sasa unabidi uwekee ile lamination.
Ndio itakuwa hapo nije mnifanyie mpango. Halafu naomba njoo uonyeshe dawa.
Kwa ukaribu. Waone atakayetaka kunywa tumtumie eti. Si kuna watu wanabisha.
Dawa.
Wewe unayebisha bwana, alafu kuna watu hawana akili sana unajua.
Wala natoa hizi pamba, shika.
Sawa sawa sawa.
Natoa hizi pamba. Mzee, nani boxi ili kopo inakuta linajaa, una meza ndani ya miezi 3. Ilipo wanaanza unakuta wanapewa mwezi.
Hiyo huwa wanasema mweke, lazima mweke hizo pamba au ni wewe?
Pamba ndo unazikuta zimo humu.
Lazima kwa ajili ya nini? Pamba ni kwa ajili ya nini?
Ehe, unaona? Yaani sikuzuia ule nani hewa kuingia.
Kuzuia kuingia. Kwa unakunywa kimoja kimoja tu.
Unaona? Hii hapa.
Kwa siku kimoja.
Unaona kwa siku kimoja.
Unaona?
Aha.
Hii hapa HD17. Yaani 17 D17. Umeona? Hii hapa ni kuweka humo kuzuia nani? Wanavyojua wenyewe.
Yeah.
Sasa zamani ilikuwa kubwa zaidi ya hii, kati inaanza ilikuwa hapa kidole hiki.
Yeah.
Unaona hiki utapitisha ilikuwa na meza tatu.
Ilikuwa kubwa.
Kwa sasa hivi hii hapa hata mate tu wenyewe una meza.
Bila maji.
Unaona
Hiyo cheupe ni nini?
Hii
Hapo vibox box hivi.
ndio nimekwambia, ndio utaalamu wanavyoweka humo ili kama visiharibike.
Ah, visiharibike.
Unaona ndio vinaitwa humo nani, ndio hizi hapa unaona.
Ikitokea siku mtu umekunywa vinne kwa au 10 kwa siku,
Hiyo si ndio umeshachoka na maisha, umeshachoka na kuishi kula ugali.
Unajipoteza
Ndio kama nilivyokuwa nimechoka kula ugali.
hapo. Kwa heri hiyo kwamba dunia nawaachia, mtajua wenyewe, pambaneni.
Unaona? Nawaachia niwaachie dunia yenu. Niwaachie dunia yenu.
Mtu ambaye hajaathirika akinywa hivyo vinamletea shida?
Unaweza ukanywa ukameza, labda una wasiwasi, nimelala na yule, ndio unakimbia unakunywa, inakuwa hamna shida.
Vinasaidia? Vinakinga? Hebu subiri.
Vinakupa nani?
Unajua leo umeniambia kitu kipi hapa? Na nafikiri hata watu wapenda ngono hapo masikio yao yamestuka zaidi.
Expire. Unaona hii hapa nani 2020 ina expire nani 22 tarehe 6 mwezi, yaani mwezi wa 6 tarehe 22, kutoka tarehe 7 mwaka 20. Umeona inavyokaa, labda hapa watu wachunguze tena vizuri, si maandishi yataonekana.
Sasa Yanaonekana japo kwa udogo.
Unaona? Ila naomba ndugu, mnavyoelewa huko, unamuona ndugu yako anakunywa na jamaa yako, usianze kusema kumbe ile dawa unaikunywa ni ya ukimwi. Sio, ni sio ya ukimwi.
Kwa wote wanakuwa na viboksi vya hivyo.
Vibobo hivi.
Vya hivyo hivyo. Sawa. Sasa umeongea kitu kipi hapo?
Vinakuwa vibobo.
Nafikiri mtazamaji pia na yeye atakuwa amestuka. Ameshtuka vipi? Anasema he, kumbe inaweza ikatumika kama kinga kwa mtu ambaye hajafanya nini? Hajaathirika. Umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu hapo kunywa kwanza energy drink. Hiyo ni ya Azam.
Hii Azam.
Azam energy drink.
Naomba mnichukulie nyingine tena baridi.
Baridi sana eh? Sawa sawa sawa.
Naomba director wako aende akanichukulie.
Hamna shida.
Ndugu watazamaji, yaani mimi nikisha kunywa tu hii Azam ndo chakula changu.
Bana.
Nyewe mtaenda kula huko chakula, mimi ndo hii hapa tayari. Unaona?
Sasa ulikuwa umezungumza kitu hapo kimoja.
Ndio sasa hapa nilipokuwa nakuja ndio nasema kana kwamba ukiwa nani, yani wewe si umekutana na mwenza wako yule, huyo mpenzi wako, una wasiwasi isipite masaa 24, unachukua unameza. Unaona?
Una meza.
Ukishameza au kama kweli kumbe ulio naye ana nani? Ana virusi ya ukimwi.
Au una wasiwasi naye.
Au kumbe unajua kuja kusikia kwamba kumbe yule anaishi na virusi vya ukimwi. Unaona? Unachukua na meza ndani ya mwezi. Ukienda kupima,
Yaani mwezi mzima unavimeza.
ukienda kupima unakuta wewe wala uko pale pale.
Unakuwa haujapata au vinachelewesha kuonekana ndani ya mwili.
Hujapata si pale si umeshachubuana. Kama umeshapata mchubuko ndo pale unafanya nini? Unameza ile dawa. Sasa hii ya ARV unameza tu ndani ya mwezi, unaenda tu pale unaandika unameza. Na ndio maana hata watu waliobakwa, waliotumia nguvu, unakuta ndo daktari anamwandikia kama yule aliyombaka nini, unakuta anaandikiwa anatumia vidonge ndani ya mwezi anaandikiwa hivi ARV ili kumkinga sasa.
Aliyebakwa. Aliyebakwa. Vidonge wenyewe ndio hivi. Anakunywa hivi. Kumbe hii inaweza kutumika kama kinga.
Acha
Sasa ina maana subiri kidogo.
kumzuia.
Nataka kutuambia hapa mtazamaji hapa, pengine kama ni mtu wa anataka labda kuzingatia zaidi, anataka kuepuka kupata hayo maambukizi, kuanzia leo anaweza kawa ana maboksi hata yanafika kutoka chini labda mpaka hapa, au hata mabegi matano.
Kabla mimi hujaendelea,
Ngoja kwanza ya hizi dawa, ili kila ambako atashiriki na mtu ambaye hana uhakika naye, au tu akasema kwa kuwa kinga zipo mimi nashiriki naye tu bila nani, ila nitakunywa vile vidonge. Mtu akiwa na huo utaratibu ambao atashiriki na mtu alafu Baada ya hapo aanze kufuata utaratibu wa kunywa hizi dawa, ana possibility kubwa ya kupata hayo maambukizi.
Unajua ndugu mtangazaji, hapo mimi siwezi kwenda, siwezi kuingia huko kwa sana. Kwa nini? Mimi siko kwenye kiafya, unaona?
Yeah.
Mara unaweza ikasema hivyo, unajikuta kuna utaratibu wake.
Hiyo kwani umejibu maoni tu kwa fikra zako, kwa uzoefu wako, au ki professional kabisa ile kidaktari kwamba hii ndio inakuwaga iko hivi?
Mimi nasema tu ndio maana nakwambia, ndio nakwambia siko mimi, kwani mimi sina uhakika kivile ti geretini nani 99, hapana.
Yeah.
Mimi nimesema tu hivyo kutokana nini? Naona ni wengi wanapokuwa wamebakwa ndio wanakuwa hivyo.
Yeah.
Kuna mama mmoja hivi naye alikuja kutumia kwa bwanake. Bwanake kumbe alikuwa na virusi na yeye akaja ndio akaja kutumia na akawa yuko vizuri tu mpaka leo. Ndio maana mimi nilivyofanya hivyo, ninavyosema hivyo kwamba mimi nilifanya nini? Nimeona.
Au tumtafute daktari tumuulize.
Hapo ndio uje mtafute mtaalamu mwenyewe, maana mimi sio mtaalamu.
Yeah.
Na kingine hapa kuna dawa hivi vidonge, siwezi kusema kwa watazamaji, maana ninavyosema kumbe kuna mmoja hapo sio mzuri, mtu mwingine hapo sio mzuri.
Yeah. Yeah.
Kuna dawa hizo dawa naona mimi hapa na meza naenda mpenzi wangu kwenda kupima.
Yeah. Yeah.
Tukienda kupima nakuta hamna kitu, niko negative.
Wewe ambaye umeathirika. Ile unaenda kumzuga.
Hizo vidonge nikimeza, nikitaja tu hapa nitakwambia nyuma ya kamera, nitakwambia vidonge gani.
Sawa.
Unaona?
Kwamba wewe si mwathirika, unaenda kukutana na msichana, kabla ya kukutana naye msichana anataka, mimi sikwambii bana, twende tukapime.
Sawa, ndio. Naam.
Wewe si mwathirika, unatumia hivyo vidonge ndani ya muda fulani, alafu oh, twende basi sasa hivi.
Naam.
Ndani ya muda ambao hivyo vidonge vinafanya hiyo kazi, mkienda kupima unaonekana hauna.
Yaani hivyo vidonge ukishaenda pharmacy unachukua, tunaingia, tunasubiri kwenda kuna nini? Pale mimi nitachukua maji yangu na meza la kunywa, tunasubiri. Tukiisha ile kuitwa, tukiingia
Kwenda kupima.
tukishaingia si tutapewa pale semina, wanatupima. Mimi ninayo kupima, baadaye majibu anakuja kutoka, anakuta mko negative wote, mnafurahi unaona? Kumbe mimi mbaya na nimesha kuficha, unaona? Ila baada ya dakika ngapi, kuanzia dakika 10 tena ikipita, unajikuta kumbe inarudi pale pale. Inarudi tena kwa iko pale pale.
Yeah.
Sio kwamba eti hamna kabisa, eti hata kesho ukienda kupima unakuta hapana. Baada kama dakika 10 hivi unajikuta iko pale pale. Ndio maana watazamaji, naomba sitaki kutaja dawa gani, vidonge gani, vidonge hivyo simple sana, sitaki. Maana ninaposema hivyo tutakuta kuna wengine tuko watu wengine ni wabaya, anachukua kwenda si mwanamke wala si jinsia ya kike wala kiume, tunaenda kumfanyia mtu kwa makusudi, anamficha, twende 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 baby tukapime, atwende. Kumbe tayari nimeshaenda pale pharmacy, nimechukua dawa yangu na kuja na kufanyia hivyo. Mimi natembea na maji muda wote, kumbe kuna maana, kumbe nachukua vidonge vyangu na pesa kiaina, kumbe ndio hivyo, unaona? Tunaenda kupima, kumbe ndio hivyo. Tunachotaka maambukizi yani yapate kupungua sana. Sasa hivi tuko 95.3. Itakuwa mpaka tukija kutena nini ibaki, yani ifike tu, ibaki tu ni story. Tulio 95, 95, 95, 95.
95 3 ni nini? Ni nini hiyo? Ni namba ya nini?
Unaona? Yaani 95 ni kwamba wale watumiaji 95 wa ARV pamoja na upimaji.
Watumiaji wa
Naona hapo kidogo hapo sija, yani tawachanganya.
Okay.
Unaona? Kinachotakiwa ili tuikomeshe ili nini maambukizi ya virusi ya ukimwi, tubaki na wale wale tuliokuwa nao, tubaki na hivyo hivyo.
Yeah.
Na ninavyosema sasa ndio nilivyosema hivyo, na hii ya mwisho nilivyosema kwamba unabaki huko sifuri TND, tulivyokuonyesha hapa TND kwamba unaona mtu ni hivyo hivyo TND, nakutana na mtu yoyote yoyote yule hapati maambukizi ya virusi ya ukimwi ngo.
Hiyo TNG.
TND sio TAG, TND
Yeah, TND. Yaani hapo sasa hivi ukutana na mwanamke apate.
hapati.
Hiyo inakuwa ni nini? Kwa nini?
Yaani wako sifuri, yaani wamezubaa sana, wamefubaa.
Ah, wadudu.
Wamefubaa.
Ah.
Sasa sio eti niko TND, yaani hata tukienda kupima nakuta yani yale virusi havionekani.
Yeah.
Sio eti naanza kusema si unaona niko negative. Hapana.
We kama ni mzuri unamwambia mwenzio, unaona, usione ni mwenzangu nimepima hivyo ukafikiri sina. Eti ukasema sina, ninao ila wamezubaa huko. Sema wewe kupata utafanya nini? Utapata. Sio, umenielewa?
Yeah, nimekupata.
Na mtazamaji, narudia, sio kwamba eti nimepima. Tukienda kupima mimi na wewe au ukienda kumpima huyo ana maambukizi ya virusi ya ukimwi, sio kwamba eti hana kabisa, eti negative, hapana. Bado inaonyesha tu, lakini bado anavyo, vimejificha kabisa, vimefubaa. Unaona? Kwa hiyo pale labda tena mimi nikikutana na mwingine utapata maambukizi mapya, ndio inaenda tena zinafufua, unaona?
Hiyo TND kiwango hiko ni cha yule mtu ambaye ni yule mtu ambaye anazingatia taratibu zile zote.
Yaani sifuri. Zile unapozingatia vizuri dawa vizuri, ndio unabaki na TND, yani wewe ni mfuasi mzuri, unameza vizuri. Unaona? Yaani hapo wanatutazama ndio watu mbalimbali, wataalamu wapo, unaona, madaktari wapo, wenyewe watakwambia, wewe mwenyewe watakuja watakwambia, wataelezea yeye kweli 1 na 2.
Haya, sawa. Sasa inawezekana kitu ambacho unakijua wewe hata mwathirika kuhusiana na ile dawa ambayo ukinywa kama mmepanga kwenda kupima inakuwa haionekani. Inawezekana ukachukua hii tahadhari pia kwa wewe mdada au mkaka ambaye kesho mmepanga au siku fulani mmepanga mwende mkapime. Nafikiri sasa kama ukitaka upate uhakika zaidi, kwa sababu kama wewe unakijua, inawezekana hata mwenzio ambaye anaishi kama wewe na maambukizi, inawezekana naye akawa anajua. Kwa hiyo akawa anatumia huo mchezo. Kwa hiyo sasa ni hivi, ukitaka kwenda kupima, hebu mshtukize. Au vipi?
Ukiacha hata kushtukiza wewe, mimi na ushauri wangu, maono yangu, unapoenda tunaenda mimi na wewe kupima, tumekaa pale tunasubiri, wewe subiri, angalia tu dakika, wewe potezea ni dakika ziende. Ikishapita zaidi ya ile 10, ukipima nani yako iko pale pale. Unajua ile ya kushtukiza tu itasema nitaanza kuchunguza, unajua hivi, unajua hivi, unaona? Lakini pale tunapokaa tunasubiri, unakaa tu unapoteza poteza tu ili mradi zile dakika unajua dakika 10, yani ile mpaka tupimwe.
Kama dakika ngapi hivi baada ya majibu kutoka?
Yaani zipite zile zaidi ya dakika 10.
Dakika 10.
Maana ikishapita dakika 10 maambukizi yanaonekana, yanajionyesha.
Okay. Ni sawa na useme labda ameshapima zimepita dakika 10 tayari majibu yametoka, wote mko negative, ukaamua sasa ukasema ukaanzisha tu bana, hebu tuende sehemu nyingine bana, mimi bado siamini amini. Alafu ukatoka naye direct kwenda hiyo sehemu, usihakikisha anaingia pembeni pembeni wala wapi.
Sasa unadhani atakubali? Hata ukimwambia turudie tena.
Sasa akiwa na mashaka ndio wewe na wewe uweke mashaka. Umeelewa?
Hata pale pale unaweza kumwambia turudie tena.
Turudie tena. Umeelewa? Kwa sababu si unataka uhakika.
Utaona nitakataa.
Mtu sishajijua kashasema hana.
Utaona nakataa, naambia
Mkipima hata mara tatu hana wasiwasi.
si nasema tu baby, si unaona tumepima tena, si umeshaona? Mimi nataka niwahi baby, nikatafute niwahi kwenye kazini. Nimekuheshimu, unaona?
Dakika 10 twende pale au turudie hapa hapa. Wewe majibu mimi nitakuletea jioni, wewe ondoka.
Unaona? Unaona nitakataa, si unakuta mimi nakataa, mimi nataka niwahi, ngoja madam.
Sasa ukishakataa tunakupa akili hapa na wewe ndo jiongeze. Ukiona mtu kakataa katika namna hii ambayo tunaizungumza hapa, ujue huyo sio, ujue anayo huyo, ila anatafuta namna ya kukunani kukuweka sawa, umeelewa?
Unaona?
Kwa hiyo mimi nikukumbushe tena hapo, usije ukajiamini sana ukasema mimi siendi kupima kwa sababu mimi ni mwaminifu, huwa si cheat au pengine sina mahusiano, sasa nikapime ya nini? Umeelewa? Tuzungumze sana yule ambaye anajiona ni mwaminifu katika mahusiano yake au katika ndoa yake. Wewe ni huyu mmoja, lakini kuna mwenzio. Mwenzio huyo, mimi leo nakwambia hivi, isitokee hata siku hii ukamwamini mwenzio, ukamwona ni mwaminifu kwa 100%. Hiyo kuanzia leo nakwambia hivi, hata kama unamuona waga yuko vizuri sijui nini, hiyo ifute, futa kabisa, kwa sababu yoyote anayekuwa na mahusiano pembeni, kwanza anafanya juu chini kila njia kuhakikisha wewe hujui. Umeelewa? Ndio maana wewe hapo unajiona mwenzangu ni mwaminifu pia, ila kiukweli sio mwaminifu. Ni kwa sababu anakuficha, anatumia akili nyingi, maarifa mengi kukuficha kwamba hana mahusiano mengine pembeni. Na ndiyo maana wewe leo unasimama unajipiga kifua mbele za watu, mbele ya wenzio, mimi siendi kupima, mimi ni mwaminifu na mtu wangu ni mwaminifu. Unajidanganya, unajipoteza.
Kwamba namwamini.
Hiyo kuanzia leo nakwambia wewe mwanamke na mwanaume, ifute hiyo. Mtu ambaye anafanya mambo huwezi kujua, Ndio wale kwa siku utakuja kugundua. Sasa kabla ya kuja kugundua inaweza ikawa too late. Weka utaratibu wa kupima, cheki na mwenzio pia bana, twende sababu Kila baada ya miezi 3.
Kila baada ya miezi 3.
Mwenzio asikwambie kwamba make wengine wajanja, ukimwambia twende tukapime, anaweza kaanza kuleta zile za wewe kuwa sio mwaminifu, kumbe anaanza kukusukumia wewe. Umeelewa? Wewe tukapime, mbona mimi ni mwaminifu? Ina maana wewe sio mwaminifu, unaangalia tukapime sijui nini. Anaanza kwanza kukusukumia huo mzigo. Ukiona mtu anakuletea hizo, ujue wewe sio mwaminifu, ana wasiwasi. Umeelewa? Kwa hiyo weka utaratibu, hata kama yeye atakataa, nenda kacheki wewe. Hata kama unajua wewe mwaminifu, kuna utaratibu wa kwenda kucheki. Umeelewa? Kwa sababu siku hizi bana watu waaminifu ni wachache sana, na kwa kawaida huwezi ukamjua. Kwa hiyo my brother, my sister, mimi nakupenda sana, napenda afya yako kwa sababu wewe ni mshabiki wangu, unapenda kazi yangu, unapenda kipindi changu, tuko hapa sisi tunaelimisha. Kwa hiyo nakusihi kuanzia leo anza kuwa na huo utaratibu, hata kama unajiona mwaminifu, tena hata kama huna mahusiano, weka utaratibu wa kupima, sababu ziko njia nyingi za kuambukiza. Maambukizi sio tu kupitia ngono. Kweli unaweza kuwa huna mahusiano au ushiriki ngono, lakini ziko njia kadhaa, au vipi? Ngono huwa ni njia kuu, lakini ziko zingine ambazo wewe huwezi hata kujua.
Ndio. Kuna ndugu watazamaji ulimwenguni kote kunaposikika hii kipindi, sio kila mmoja unayemuona wewe unajua ni ngono, unajua ndio wale kina Adolfu wale kubadilisha. La hasha, kuna wengine wamezaliwa nayo, kuna wengine wanapata kwenye vitu vyenye ncha kali, unaona. Kwa hiyo si kila unayemuona usizani ni ngono. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa naomba tuwe tunaenda kupima. Wewe unasema mimi ngono situmii, eti ngoja sina haja ya kupima. Nenda kapime, nenda kajiangalie, kila baada ya miezi 3 nenda kajiangalie. Kuna mwingine anapata, ulikuwa unamhudumia yule mwenye ukimwi, unamuosha, si unamsugua nini, unakazana kusugua, kumbe unavyosugua, kumbe hizi unakuta wewe kumbe hapa una vitundu vidogo vidogo hujijui, katika kumnani, kumbe na wewe unapata bila kujijua. Kwa hiyo tunaomba tuchukue nini tahadhari,
Halafu nikukumbushe kitu, kuna faida kubwa sana endapo ukishajijua unayo na ukaanza kutumia dozi mapema. Kuna umuhimu sana wa kuanza kutumia dozi mapema kuliko wakati ambako umeanza kuhisi mwili sasa hauko sawa, sasa naumwa, siko sawa, ndio uanze kwenda hospitali. Kipindi hiko inakuwa too late, wadudu wanakuwa wamekolea kiasi ambacho sasa wametoka, wanaanza kukuonesha kwamba sisi wanasaliana.
sababu wanazaliana.
Kwa hiyo nenda kapime mapema, chukua tahadhari. Ukishajijua tayari unayo tayari hiyo sasa, hapo unaanza kutumia dozi mapema, kwa hiyo ni huwezi kuathirika kama ambavyo ingekuwa too late ukaanza kutumia baada ya muda fulani hivi. Kingine nataka nizungumze na wewe mwathirika, nataka nikupe moyo, nikupe njia, hasa kwa wewe ambaye huwa una wasiwasi, yani una wasiwasi, una hofu, hauna raha, yani huko vitu fulani hivi, yani hauko sawa. Njia rahisi zaidi ya wewe kuwa sawa, kuwa vizuri, ishi kwa 100%, sio 99 au 95, katika 100% ishi katika njia ya jikabidhi kwa Mungu. Jikabidhi kwa Mungu vipi?
Amina.
Yani kama wewe ni Mkristo, okoka, maisha yako yote yawe ya wokovu.
Hadi mkabidhi Mwenyezi Mungu.
Mkabidhi Mungu maisha yako yote. Kama ni Muislamu, swali swala tano kabisa yenyewe ile ile yenyewe kabisa, sio tu kuswali, mfumo wako wa maisha wote uwe ni yale ya kumpendeza Mungu. Ukiishi hivyo, unajua ukiwa na Mungu ndani umempokea kabisa ile, unakuwaga na tumaini fulani hivi kubwa sana.
Ndio.
Yani kuna kitu fulani hivi unakuwaga nacho kile, yani kuna raha fulani hivi unakuwaga nayo ile.
Yaani kuna raha ndani yake.
Yani nafikiri watu ambao hawana hiyo, hawajawahi kuokoka au kuwa Muislamu kabisa yenyewe akafanya ile wewe huwezi kuiona kama huko hivyo, huwezi kuiona kabisa hiyo.
Unakuta hana hofu na Mungu.
Lakini ukiwa nayo ile ndani, ile imeiva kabisa ile. Wenye hali hiyo ni wale ambao hata kufa waga waogopi. Yani hata kifo kikimkuta, sizungumzii wale ambao kwenda kujilipua, nazungumzia wale ambao hata ikitokea leo anakufa ana amani, sababu anajua anakufa katika njia ya Mungu, kwa hanaga wasiwasi, hana hofu. Alafu ukiwa yule mtu ambaye ameiva kabisa kiroho, ameiva kabisa ile, yani yenyewe kabisa ile, yani masuala ya kifo kwake anaona ni kawaida. Tena kuna muda anaonaga mimi hata nikifa hapa sawa tu, hamna shida. Yani kuna vitu fulani hivi ndani vinakuwaga vipo.
Anakuwaga na amani fulani, hata kama ni maskini, hata kama yupo hana kitu, hana nini, lakini ile ndani ile Mungu ile yenyewe kabisa anayokuwa nayo ile ndani inakuwaga ni kubwa sana. Wewe mtu wa nje ambaye huna hiyo, ambaye hujajikabidhi kwa Mungu, Muislamu, Mkristo, hiyo huwezi kuiona. Yaani mimi ninavyoongea hivi unaona huyu jamaa anaongea nini, lakini wale ambao wapo wanaishi huko, wanaoishi katika hiyo wapo, ndo wananielewa zaidi, wanajua. Kama hujui sasa, mimi nakupa kuna hiyo siri nyingine ya kuishi vizuri kwa amani, hata kama una magonjwa gani, sijui iwe ni corona, iwe ni HIV, sijui iwe ni kansa, sijui ugonjwa wa moyo nini, ugonjwa wowote ule au tatizo lako lolote lile, ukiishi katika njia hiyo hiyo fulani ukaipata ndani, unakuwaga na amani, uko huru, ma stress sijui nini, huwezi kuvipata hivyo vitu.
Yaani ugonjwa wowote tu.
Utaishi katika njia fulani, yani kitu fulani Mungu anakupa kitu fulani hivi ndani ukiwa na yeye, yani unajua ukiwa katika ile hali unakuwa kama ukilala hivi, yani kama Mungu hivi yani unaona kama yuko huyu hapa, yani kuna amani fulani hivi unakuwa nayo, watu wanakuwa uko huru sana, hata kama unapitia changamoto gani.
Yaani unakuwa uko huru tu.
Kwa kuna hiyo siri ambayo nimekupa hapo, kwa wewe ambaye labda unayo sasa, unahofia mimi nitakufa, sijui nitanyanyasika, nitateseka, mtafute Mungu, kuwa naye kwa 100%, atakupa kitu fulani hivi kikubwa ndani yako.
Amina.
Tuendelee na story.
Kwa hiyo ndugu jamaa
Mm.
wa Tanzania wenzangu, mpaka nje ya mipaka, wote sisi ni binadamu.
Mm. Mm.
Tunaomba samani,
Mm.
tuache kunyanyapaliwa.
Yeah.
Mi maana kujitolea hapa kuja mbele yenu, nimekuja ndio na nimekuja shida yangu, na kwanza kabla ya shida yangu niwaelezee kwanza, niwahamasishe kuhusu utumizaji wa dawa.
Mm. Mm.
Unaponiona hivi ili uniamini, ili ibaki story, unaona?
Mm. Mm.
Tunaomba ile kunyanyapaa, tunaomba tuache. Bwana, naomba hizo namba nitakavyokuja kutoa na kuomba na kuomba.
Mm. Mm.
Usio kwa kama baadhi wapumbavu baadhi unaanza kunikejeli.
Mm. Mm.
Unaona? Unakuta unanivunja moyo, unanikejeli.
Mm.
Kama ambao walikuwa wananikejeli kwenye Radio Free, ambao baadhi wanakuwa wanatoa wapumbavu, wanaanza kusema we muongo, wewe unatafuta kiki.
Yeah.
Mimi sitafuti kiki, mimi kweli ni kama mwanzo nilivyosema, mimi hapa niko serious, naongea kutoka moyoni.
Mm. Mm.
Na usipoenda, usiponiamini sehemu ambayo tulipo, we niite, kama utagharamia sijui gharama huko uliko, mimi nitakuja, kabla ya kuja nitachukua barua kwenda serikali ya mtaa, twende ukanikabidhi kwa serikali ya mtaa kwamba mimi niko hapo kwa muda wa siku kadhaa, uniandalie nauli nirudishe, twende ukapime wote, twende unipeleke hospitali unaijua wewe, twende ukapime.
Yeah. Mm. Mm.
Na kama semina nitatoa ushauri, nitatoa semina, nitawashauri vipi kunirudisha.
Yeah. Mm.
Unaona, na ukikuta ni uongo mwenyewe hatua za kisheria zichukuliwe.
Mm. Mm.
Unaona, we ndugu yangu, we jamaa yangu, unaona, mimi ni baba wa mtoto mmoja, unaona, ni baba wa mtoto.
Mm. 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 Mm.
Sijui kama huko niko huko nimetoka huko, sijui kama ninao.
Mm.
Na wewe unayenisikiliza, kama ninaye mtoto nilizaa na wewe, naomba utanitafuta kwa hizi namba nitakazokuja kutaja, utanitafuta uniambie nina mtoto, unaona.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo naomba mimi usio naye ukanipa mzigo.
Wewe wasije wakakupa mzigo watu. Si unajua kuna watu wamechoka kulea.
Najua ndio, ngoja nikwambie,
Wanaona vipi, huyu nimpe huyu bwana. Anilelelele bwana.
kuna damu mwenyewe, wewe mwenyewe umeiona hapa, umeona mtoto wangu.
Mm.
Mimi na damu zangu naijua ni kali, unaona.
Mm.
Kwa hiyo huwezi ukanibambika.
Mm.
Alafu kama nilivyokuambia mimi unakuta zile na ule Roho Mtakatifu ambao nilivyokuambia, kuna watu hapa, nikwambie ndugu mtangazaji, hapa hapa kwenye Radio Free kuna baadhi ya watu walinitafuta, nilikuwa nikiongea naye nikamwambia, nikaja kumwambiaje mimi ninavyokuangalia hivi na wewe kwa, nikamwambiaje wewe una tatizo 1 na 2 3 4.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Nikamwambia ndio, wewe 1 na 2. Unaona huyo boyfriend ulio naye huyo yuko hivi na hivi, nenda mkapime.
Yeah. Mm.
Mng'ang'anie, ukiona anakataa ujue ndio hivyo.
Yeah.
Na kweli anakuja kuniambia kweli namng'ang'ania hataki.
Mm.
Naambia ndio hivyo.
Yeah.
Yaani kwa hiyo mimi na ile kitu kama rohoni na kuona.
Mm.
Na vile sasa hivi najifunza kupitia kwenye mtandao YouTube, naangalia yule Sharifu Sulemani.
Mm. Mm.
Kuna baadhi ya dawa nimeshajifunza, hata nikienda daa tena nikianza maisha Huyu hawa wachuma ulete, hawa wachawi hawa wachuma ulete. Sasa hivi hamnipati ng'o. Nimeshajua kumbe dawa hizi mboga mboga, nani majani ya maboga, na nimeshajua kuna nani nini mdarasini nini, kuna ile nini, kuna yale matunda yale nyanya chungu wanaita ndulelo, kuna mbaazi. Nimeshajua hapa, nimejifunza kupitia Selemani hizi dawa, yaani najua hizi dawa vyote, matatizo yote naelewa. Ndio maana sema tu mimi, unajua mtangazaji, sasa mimi nashindwa tu, naona uvivu kuzitengeneza. Ni dawa simple kutengeneza, shindwa nini? Unaona? Nashindwa kutengeneza, ni mimi ni mvivu, nimekuwa mvivu.
Sasa tuingie katika kipengele hiki.
Kwa hiyo nilikuwa naomba tusiache kunyanyapaa, naweza nikasumulia hapo tena. Huyu namtaja mimi nilivyoenda Dar mwaka 2019 nilisema ngoja tu niende kustruggle Dar. Nikauza vitu vyangu nikaenda Dar ili nirudiane na mzazi mwenzangu, ile niende tukarudiane naye. Kwenda huko mzazi mwenzangu ile akanikana, akanikataa, nikaona poa, nikapangisha chumba. Nilipita kule kweli, nilipita kule wilayani nikachangisha hela, nikapata kodi ya miezi 6. Ile kesho yake naenda, kuna baba huyo, ai ni afisa usalama pale wilayani. We baba, acha roho mbaya. Huyo baba mkubwa tu afisa usalama pale wilayani Dar es Salaam hapo napoongea. Mimi ndio yule, acha roho mbaya. Siku nimepita pale na fomu yangu eti ukataka uniweke jela, ukaniambia eti uniweke poroka hapo, nikaona sawa nipeleke. Ukaniambia eti wewe una nguvu, unashindwa kutafuta huko kazi. Nikamwambia ndugu watazamaji, nikamwambia kazi nimeshatafuta, ndio maana mpaka nimefikia stage hii, nimeshatafuta na matatizo ya miguu. Kwani usichukue biashara ukazunguka machungwa? Nikamwambia ndio sina mtaji niliotafuta hapa ni nani? Kwani usikae ukabrashi viatu? Nitabrashi hivi kweli ndugu watazamaji, hivyo nitabrashi viatu, sina kabati, sina sijui sindano, sina nini. Wewe unaniambia hivi kweli? Wewe baba, wewe kumbuka na wewe una watoto, kumbuka leo hii dunia tu tunapita. Kama utakuwa bado uko kazini, acha hii tabia, Mungu hapendi. Unatunyanyapaa mpaka ile fomu yangu ukachukua, ukamuita katibu tawala, ukamwambia utampaje mtu huyu fomu achangishe, huyu mtu mzima na mtu na miguu yangu. Katibu tawala yule dada aliniona mwenyewe ninapotembea, hata nyewe hapo sio tu wote nao tulivyokuwa tunaenda chuoni, umeniona ninapotembea.
Nilishaongea mwanzo.
Ninapotembea kidogo, kama ukinichunguza unaweza ukasema huyu kaonja. Mimi kilevi sinywi, mimi sijui sigara sijui bangi sivuti, lakini mimi unapokiniona utasema huyu kaonja. Lakini mwanzo nilivyokuwa nikitembea nilikuwa nasema kabisa huyu ni mlevi kabisa na yumba. Lakini sasa hivi kidogo natembea, ile daktari waliniambia nikijaribu kufanya mazoezi nakimbia hapa na hapa naanguka chini vibaya, nikaambiwa nifanye mazoezi ile ya gym ile ya kulipia. Sasa ile gharama ikanishinda kwa siku 2000 au kwa mwezi 40,000. Ile baisikeli unanyonga pale pale unanyonga au unakimbia kwenye mitambo, unaona. Sasa ile ndo yangu niko kule ni katika kuna nini, nikajua nikatapata wafadhili ili wanilipie niwe nafanya yale mazoezi ili nirudi niwe vizuri, yani miguu ikeje ikawa ikiboroka ikawa vizuri, basi nakuwa niko vizuri, unaona. Sasa ile fomu nikanyang'anywa, ile kupelekwa polisi nikasamewa, unaona. Akaniambia tu nikikuona tu tukionana na wewe una fomu unachangisha na kuweka na kupeleka, yani unaenda jela. Ni kutokana na yule afisa usalama ni mkubwa, na mimi nikaogopa nikaacha. Nilikuwa tunatembea tu na kadi naenda kwa namshukuru yule mwenyekiti yule wa pale mtaani kwangu, yule mwenyekiti yule baba yule mwenyekiti mzuri sana yule, Mungu aendelee kumzidisha maradufu. Na kwa ananiandika tu barua, unapita huko shuleni, unapita wapi, ndio anapata pata naishi. Sasa nilikuwa ninachosema kunapokuja kwenye kunyanyapaa pale, ile nyumba ambayo ilikuwa nimepanga ni bondeni, kuna huyo Mpare wanamuita Mpare. Huyo Mpare, huyo baba ana roho mbaya. Naposema roho mbaya, Mpare wewe, wanayekujua wanajua huyo simu ya smartphone una na utaweza kumiliki wewe simu zako, utaendelea hizo za battery zile unafunga mipira vile vya kuwatapeli huko. Unaona, watakwambia una roho mbaya, na muonyeshe huyo Mpare pale Magomeni pale, huyo Mpare huyo, unaona, Magomeni Makuti pale makaburini chini kule kuna sehemu kule bondeni kule, wanajua huyo Mpare ana roho mbaya.
Magomeni ipi?
Yule pale ndo aliachiwa nyumba ile, kaachiwa. Mimi ndo kweli ndo alionipangisha, nikamlipa hela. Sasa yeye pale ndo kajifanya yeye ndo mwenye nyumba. Unaona? Pale wakawapangisha wapangaji, kuna mpangaji na hivi, wakawa ni watu wavuta bangi sasa. Yeye ndo akawa ni marafiki. Mara mwanzo tulikuwa tunashirikiana wote, tunakula chakula, tunachanga. Sasa mimi nikaja kumwambiaje mwenzangu huyu? Huyu mwenzangu naye kumbe ni mwongo, anaitwa Lusekelo.
Yeah.
Lusekelo. Nikaona ngoja nimwambie tu kwa tahadhari ili hata ikitokea mimi sina ndugu, nikamwambiaje mwenzangu, mimi bwana naona nikwambie wewe. Unaona, nisahau nilimwona yule kama sio mlevi kuliko huyu. Huyu mwenye nyumba yangu huyu ambaye ndo aliyoshikilia huyo nani, huyu mpare ndo mlevi. Anakunywa yale mapombe machafu machafu haya.
Okay.
Unaona yale magongo si manini yale manini yale. Haya yale ya konyagi, yale makonyagi. Ndio ananunua vile vya kupima sio vigilasi hivyo.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Nikaona huyu hafai, nikamwambia huyu. Nikamwambia mimi naweza wewe mwanaume mwenzangu wote tunakaa humu. Naomba nikwambie ukweli, mimi natumia dawa ya RV. Mimi naishi na maambukizi, usinione hivi. Inaweza ikatokea labda nikaa yangu mbaya nikaumwa, ijapokuwa siombei na siku nyingi na miaka mingi sijaumwa, lakini natoa tu tahadhari.
Yeah.
Ikitokea naomba mnikimbize tu hospitali. Akasema kweli? Nikamwambia yeye, nikamwonyesha kopo, nikamwambia kopo langu hili hapa.
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia, juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.